Sheikh Nawaf Al-Ahmad ameapishwa kuwa kiongozi wa Kuwait Jumatano wakati nchi hiyo inajitayarisha kupokea mwili wa kaka yake Sheikh Shaban aliyefariki nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 91. Akionekana mwenye majonzi, Sheikh Nawaf amehutubia bunge la nchi hiyo na kutoa mwito wa umoja katika kanda hiyo katika kutatua changamoto zinazoikabili na kuahidi kuendeleza utawala wa kidemokrasia. Kinyume na mataifa mengine ya Ghuba, Kuwait ina bunge ambalo wabunge wake wana nguvu za kuwaondoa mawaziri ofisini licha ya kuwa nchi ya kifalme. Moto mkubwa unaoteketeza sehemu mbili tofauti za California umeua watu watatu wakati wafanyakazi wa kuzima moto wakiwa wanaendelea kupambana nao kwa wiki kadhaa sasa. Zaidi ya ekari 42 za mizabibu zimeharibiwa na moto huo na hakuna mafanikio yoyote yamepatikana katika juhudi za kuuzima licha ya maafisa wa kuzima moto 1500 kuendelea kupambana nao. Maelfu ya watu wamehamishwa kutoka sehemu hiyo ambayo imekuwa bado inahesabu hasara ya moto wa mwaka 2017 uliosababisha vifo vya watu 42 na maelfu ya nyumba kuharibiwa. Polisi nchini India wameshutumiwa kwa kuchoma moto mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 19 kinyume na mapenzi ya familia baada ya mwanamke huyo kunajisiwa na kundi la wanaume wanne. Mwanamke huyo kutoka jamii inayobaguliwa ya Dalit aliyejeruhiwa vibaya katika tukio hilo la kunajisiwa wiki mbili zilizopita na alifariki dunia Jumanne akipata matibabu mjini New Delhi. Makabiliano yametokea kati ya polisi na waandamanaji nje ya hospitali mjini New Delhi kufuatia kifo cha mwanamke huyo kabla ya polisi kusafirisha mwili wake hadi kijijini kwao katika jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India. Familia yake imeambia waandishi wa habari kwamba polisi wamechoma moto mwili wa mwanamke huyo licha ya pingamizi kutoka kwa jamii yake na wanakijiji. Mwanaharakati maarufu mjini Hong Kong Joshua Wong ameachiwa kwa dhamana akishutumiwa kwa kushiriki mkutano bila kibali pamoja na kuvunja sheria ya watu kutofunika nyuso zao iliyoanza kutekelezwa mwezi Oktoba mwaka uliopita. Wong amesema rais wa China Xi Jinping anaendelea kutunga sera za kuwanyamazisha watu wa Hong Kong, akielezea kwamba juhudi zao ni za kutuma ujumbe kote duniani kwamba hata iwapo maafisa watajaribu kuwakamata, kuwafungulia mashtaka au hata kuwafunga gerezani, hawatakata tamaa. Joshua Wong alikamatwa Septemba 24 na kesi yake imeahirishwa hadi Disemba 18.